Baadhi ya viongozi wa Azimio kutoka eneo la Nyanza wamemwonya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati kuwa makini na muwazi kuhusu masuala ya uchaguzi siku 12 kabla ya Wakenya kupiga kura. Wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM John Mbadi na seneta wa Siaya James Orengo, wanasiasa hao wamemtaka Chebukati kutoyumbishwa na yeyote na kufanikisha uchaguzi wa Agosti 9 unakuwa huru na wa haki. Walikuwa wakizungumza katika eneo la Masita huko Bondo katika kampeni ya kumwombea Orengo kura ya ugavana wa Siaya.
Kwa hivyo mimi nikirudi Murang'a niwaambie nyinyi watu wa Bondo dogo, tupige kura.
I hear Ruto saying that IEBC is independent. It is only independent to state institutions, but not independent to the people of Kenya. It must remain accountable to us. You must explain. If there are foreigners who have appeared here with electoral materials, don't tell us that those ones are non-strategic. There is no electoral material which is non-strategic.
A lot has been said. You know that the court warned you in the last election in 2017. You have not heeded what the court told you. Now you're bringing problems into the electoral process. And I can tell Chebukati, you're not above the law. The law, the supreme voice of the law in Kenya is the people.
We want free and fair elections. So anything that comes in must come in in a clean way, without doubt. During 2017, the nullification of elections came because of the process. So we don't want anything kwa wale ambao wameona ni kama watashindwa, wanataka kukimbia kotini kwa sababu ya process. We want a clean process.
I thought when you are bringing sensitive electoral materials, you must notify the security agents so that they give you escort when you receive those until they reach your safe custody. You cannot secure them yourself. You don't have the authority to secure things. The authority to secure things belongs to Kinoti and Ruto. When you are saying Chebukati is independent, let Chebukati do his work. We don't argue about that. Let him do his work. But let Kinoti also do his work. Let him also do his work.